Watu wa Emurua Dikirr, nataka niwaambie tafadhali, karibisheni huyo Wamunyoro Express, karibisheni Mr. One Term MP, karibisheni Mr. Quarter Term Deputy President. Hatutaki fujo yoyote, hatutaki kelele yoyote. Wacha akuja wafanyie sinema hapo, aongee maneno ya Kasongo, sijui atasema nini, although mnajua ana sera, lakini kitu nawaomba, hakuna mtu yote ako na ruhusa ya kutumia sheria mkononi mwake. Huyo mtu akuje, mkaribishe yeye hapo, akuje aseme uongo yake hapo, atembee. Mwingine akuje siku nyingine, mkaribishe. Hiyo ndio Kenya tunataka. Watu wa Emurua Dikirr, mwenye unasimama naye kwa hiyo mkutano, mwenye unatembea na yeye ni dada yako na ni ndugu yako. Tafadhali sana karibisheni huyo mtu Mr. Quarter Term, Mr. Dorcas, amalize aende. Lakini mjue ya kwamba sisi wote ni Wakenya, hatutaki mtu yoyote, hata damu ya Tony ya Dots isijaribu kumwagika kwa anywhere kwa sababu ya siasa. Huyo mtu hana sera, atakuja tu kuambia hapo sijui Kasongo ama leo sijui atasema nini hoja, lakini tafadhali karibisheni yeye na atembee.
Nyinyi watu wa Emurua Dikirr, mkaribisheni Riggy G na mumpe heshima. Sitaki kuona watu wakipigana. President Ruto's close ally MP Oscar Sudi lowers his political eagle after Rigathi Gachagua's arrival at Johanna Ngeno's home. Sudi now calls on Kalenjins to welcome Gachagua and support the DCP leader. And there are some people who came in the comment section, like there is Kimwa Beauty who commented and said, "Umejua there is nothing they can do. Failed." Then there is Georgia who commented and said, "Reverse psychology. Tuko rada hata Homa Bay mlisema hivyo. We can't trust your words." Then there is James Mukinyo who commented and said, "Great Mr. Sudi. Politics is not to be enemy. I salute you." Then there is Mark Top Salon who commented and said, "Watu sio wajinga, mpango yenyu iliharibika, hakuna kitu ita happen. Ile akili na moyo iko na Sudi, kama wanasiasa wako hivyo, Kenya will go far 100%." There is Teacher Victor who commented and said, "Watu wa Emurua walimkaribisha vizuri last month without your consent or views." Then there is Sawil who commented and said, "There was never any resistance in the first place. Bure kabisa." As you can see from the comments, you can see there are some people who are supporting Oscar Sudi and there are some who are not supporting him, saying he's hiding behind the bush, just saying words, but he doesn't mean them. Just trying to be so true, but he's not.